So guys, kuna hii video ya Marion Naipei imetrend sana akianoint watu pale kwa kanisa ya Pastor Kanyari, na hii video imeleta mixed reaction guys. Hii video nimekuwa nikitafuta guys, wameificha kama bangi, lakini finally nimeipata. Huyu ni Marion Naipei anapaka watu mafuta kwa hii kanisa ya Pastor Kanyari. Sasa watu walikuwa wanauliza kwani Kanyari anakaa aje? Who is Marion? Mpaka ameshakuwa mtu wa kuanoint watu. How clean she has been, it has not even taken her time. Angejipea time ndio sasa aanze kuanoint watu after maybe ameombewa, sijui amefanyiwa nini, sijui hizo vitu zenye wanasema. We, so Wakenya nawaambia, yani ebu oneni vile anawapaka. Oneni, yani watu wanasema ama Kanyari anamfananisha na ule mwenye alikuwa wa Biblia. So wanasema hata Mungu mwenyewe hakumpea cheo kama hiyo ya kuanoint watu. Yani, hey, yeah. Guys, you remember that lady in the Bible? So without further ado, I don't know what you think about it, but guys, allow me to read some comments for you tuone vile Wakenya wanasema. We, enyewe mambo ni mengi, masaa ndio machache hapa Kenya. Nakwambia masaa ndio mengi, masaa ni machache. Wakenya ni kama wamekasirika. Haya, huyu anasema, unajua analinganishwa na ule malaya alipaka Yesu mafuta kwa Bible na ajui. We are living in the Bible times. Hata malaya alipaka Yesu mafuta kwa miguu. Kwani Nyawira wa Kamotho alienda? Watu wa hii kanisa huwa na akili kweli? Amjui madhabahu yenye mnajiwekelea? Woi, msinipige mawe. Lakini si ni malaya alipaka Yesu mafuta? Enyewe hata Yesu alipakwa mafuta na malaya. Na kwani Shiru wa Oaklands ako wapi? Hama hawa huwa nikuje niwalipue. I hope ni mafuta ya kupika. God does not call the qualified, he qualifies the called. Yaani mnapaka watu mafuta ya salad ukisema ni anointing oil. Ui, chinekeo. Kenya ni kama Churchill ya Mungu. Akiwatch ye ushinda tu akicheka. Hata mwanamke katika Biblia tenda dhambi alimuosha Yesu na akamsamehe. Mimi siwezi pakwa salad na paka ya msituni. Sasa Naipei anipake mafuta. Wacha tu nikae na shida zangu. Aki Mama Zawadi asione hii juu atacheka anguke na huko. Mapepo ziko hii Kenya ni mingi. Comment natafuta bado amujaeka na nikieka mtanichamba. Alafu mtu anauliza why me in tears. Kweli Kenya kila mtu ni chizi. Nahurumia Mungu juu siku hizi anaona mengi sana. I think hawa washirika hawana smartphones or else wanaambiwa internet ni dhambi tondu maya maundu is too much. Alafu nione madhi yangu hapa nitamtandika viboko mbaya saba. Mimi sarakasi zote juu ya unga na nyanya. Haki hawa wataambiwa na nani wasikie ile umaskini mtu atatoka nayo hapo. Atalilia kwa choo. No one is perfect in this life na hakuna dhambi kubwa wala dogo mbele ya Mwenyezi Mungu. Go girl. Yule mwingine ako wapi siku hizi? Prophetess mwenzake. Sijui why people play with God. Hata kwa Bible iko Solomoni, Biblia vizuri. Guy. Mungu chukua hawa sasa wako tayari. Andũ me wĩra. Scammers hii dunia surely. Wakusoma comments, haro, haro niko hapa. Huyu ndio Mary Magdalene. Comedy nayo mko juu. Ile bangi watu wanavuta ni kali.
Dunia kumbe iliisha kitambo. Huku nikifika na kuwa bishop ama nabii. Hawa washirika ukuwa normal kweli? Huyu demu anafanya nini? Kuwa serious. Ni kama tunafaa kupewa holiday ya 2 days, hawa watu wamalize hizi drama zao kabisa. Hatuendelei poa kama hii ndio iko. Ai, wacha nikae na my demons nyumbani na muache kucheza na Mungu. Anyway, wacha nirudi ni type tena bila kulia. Guy. Nimeona kama mimi wamefungwa akili na macho, aki Mungu awakumbuke maana hawajui. Mnapakwa roho ya umalaya hapa. Nikujie tutaenda na nyinyi but this is no. Siku hizi mnacheza na Mungu sana. Nyinyi hamjui mnaekwa roho gani. Ndio maana hawatoki huku even with everything that goes on. Ndio nini ifanyike sasa? Watu wa hii kanisa muache kutumika vibaya. Haki hii ni laana walai. Sasa ni mafuta ama ni anointing oil? Kila mtu akiingia hiyo church ni prophetess ama mnachezea Mungu sana. Si ataambukiza watu umalaya. There is power in some altars. Msinishautie please. Hii nayo hapana for sure. Huyu ni mogoroki. Watu vichwa hazifikirii. Mnaelekea wapi nyinyi? Hii yote sababu ya unga na hoho. Aki you guys mnacheza na Mungu. Wa ni yule malaya wa Bible, Kanyari Mungu anakuona. Umaskini ni mbaya sana. Watu walikosa akili yaki. Mimi hata kama huyu hawezi niguza mimi. I'm a sinner too, I'm not judging, but let's be careful on what we do. This is serious. Niko na mengi ya kusema lakini wacha tu ninyamaze. Mwenye alisema kanisa hakuna Mungu hakukosea. Makanisa za takataka. Jioni akalewe huyu no. Mi siwezi ukubali nipakwe laana na huyu. Mimi niliacha kwenda church but I pray. Kanisa za siku hizi siziamini. Maybe ameokoka, can't judge. Mna judge na Yesu alioshwa miguu na malaya. Sasa serikali iingililie kati sasa. Acha tu ninyamaze. Wanapakwa salad badala wapewe waende wapikie. Mbona washirika hawataki kuonekana vizuri? Huyu ni mwenye havaangi suruali. Hata Mungu anawashangaa. Uvuvi tu kukataa kama upewi tu unga na nyanya. Mtakuwa mkienda bila mchezo mtaacha. Huku unaweka tu aibu kando. Ile ujinga wa Kristo wako nayo, it's on another level. Mafuta waonyeshwe nui ama. Endelea kabisa kuchezea Mungu. Nyinyi mko na mchezo. Huyu atakupaka laana. Hii mambo I say siwezi judge, but I told you guys Kanyari is in love by far. Let wish them lasting journey. Ile ujinga inakuanga hii Kenya sasa hizi ni mawot. Na bado government imenyamaza. Watu wako kazi yake. Ndio maana nilimalizana na makanisa. Aki nini husumbua watu? Mtaekelewa kifo mkiita mafuta matakatifu. Mnakuanga na shida gani jamani? Ni siku za mwisho kweli dunia inaisha. Na mjue hana suruali. Guy, huku watu watatoka na spirit of malaya. Ama tutag Mama Zawadi. Kanyari aliwaroga hawa washirika wake. Hiyo miguu mmepakwa mafuta itavunjikia hapo. Malaya chipukizi kwa madhabahu. Guy, mko na mchezo sana nyinyi. Na unaweza pata inalipiwa. Hapa nayo mnacheza sana.
Enyewe pia Saul was changed to Paul, never judge. Pastor Naipei the Great. Hii ni drama festive practice ama? I blame wenye wanakaa hapo wapakwe. Huyu ndio ali understand the assignment. Huyu Kanyari anamkula. Go go Marion, hata Yesu alipakwa mafuta miguu na akagraduate of concubine. Maajabu ati prophet. Ah, mko na jokes. Hawa mbona wanakubali? Hii kanisa ni ya Awor, no difference. Mumesambaratisha imani nilikuwa nayo yote. Dunia kuisha. Hata wewe ukienda hapo kuwa huna kichwa mzuri. Usipo mkofani huku. Which type of anointing is that? Amegeuka hata reverend. Sasa hao wote hakuna suruali. Sasa si anawapea usherati. Wafuasi wa hii kanisa wanahitaji viboko. Kenya ifungwe sasa. Na kwani siku hizi inapakwa miguu? Mnakuanga na maneno. Andũ me wĩra, andũ me wĩra. Lakini watu wa kanisa hii ni uji. Haki vitu ziko online. Enyewe washirika wa Kanyari ni wendawazimu wote. Anapewa spirit ya umalaya sasa. Watu huenda hii kanisa wanakuanga wagonjwa vichwa. So guys, what can you say about this video? Hmm? Mnaweza sema aje kuhusu hii video? Mko na mchezo nyingi. You have turned the Lord's house into a den of. Don't joke with anointing. It's done with someone very high in spiritual realm, set apart and separated, unless you got hidden agenda here. The funny thing is Jesus Christ came for people like this. Tupunguze kujudge watu. Be happy when the lost sheep is found. You really joke na mambo ya Mungu. So guys, what do you think about this video? Hmm?